Wallahi wa billahi, wallahi.
Huo mlango si mchezo huo.
Jela tushatumia mpaka smartphone na tuko WhatsApp jela.
Eh bwana.
Oya, yani kwanza ile Posmo, sijui ile Mama's Bay, sijui Goodwood, sijui nini.
Eh, eh, eh,
Yani jela zote kwanza ile West yote, ile West ya kule South Africa kote kule, ile West yote mpaka kusini yote kule ukanda ule wa South ule.
eh, eh,
Yani South ni chini, ukanda ule wa chini kule South kwanza ile Cape sijui Mama's Bay, Saldanha Bay, Mossel Bay kote.
eh. Mm.
Oya noma, jela kuna simu mpaka watu wako WhatsApp na jela.
WhatsApp. Tanzania je, wewe ushafungwa Tanzania? Tanzania vipi?
Hapa sijai kufungwa hapa, nishakaa mahabusu lakini
Mabusu, mabusu vipi? Simu hamna? Eh?
we ukutwe na simu, ukutwe na pisi ya sigara tu utaeleza.
Umetolea hapo.
Filter tu ile ya sigara, ile filter tu utakula marungu mpaka utavunjwa miguu.
Eh, eh.
Unaweza ukavunjwa miguu kweli.
Lakini zipo.
Zipo
Je, zipo lakini usinite.
sigara ndo zipo ndani.
Sigara zipo hata simu zitakuwepo.
Sigara zipo, simu hamna.
Ah, usitufiche bwana.
Bana sija
We kama watu wanapandisha simu smartphone hapa Bongo wasipandishe Nokia tochi.
mi kweli tuachane tukiacha masuala kabisa kweli, nishaendaga Segerea, nishakaa kweli, ila Segerea kweli niliona kweli simu ndogo hii ya tochi ile Nokia Nokia ya tochi hizi ndogo ndogo hii 3310 sijui zile, yani kitu kama hiyo.
Eh. Kuna vile simu vidogo vile. Eh, eh. Ah, ah. Ni Nokia tu za sisi zinakuwa ngapi?
Hivi vinokia vidogo vya tochi, kama kisimu changu cha tochi kidogo dogo hivi vya tochi kweli ndio jela hapa vimepelekwa na vipo watu wanavyo jela, wanavipandisha.
Eh, eh, wanavipandisha.
Sema hapo kwa Segerea sijawahi kuona hii smartphone kwa Segerea sija. Ila South Africa nishajionea smartphone na je, mimi mwenyewe nishatumia usiku kwanza saa 10 tu mageti yote yanafungwa. Wewe mwenye mtu wake anataka kuongea na mtu wake, basi tunakuwa kule tunapiga, tunakuwa tuna kadi.
Pigana.
Ile kadi unamwagizia mtu wako nje, anakutilia vocha mule.
Eh.
Akishakutilia vocha kwenye ile kadi, usiku tu mnakuwa unapiga. Kama unataka kuongea na mke wako, sijui baba yako, sijui nani nani, ukiwa namba yake tu usiku tunapokezana tu. Oh, simu hii tumemaliza serial namba fulani, inapelekwa serial namba fulani. Serial namba fulani inapelekwa serial namba fulani.
Mm, mm,
Hivyo yani. Yaani usiku ni mwendo wa kubonga tu. Mpaka sometime wale watu wa nje wanatuuliza, "Oh wanangu wewe vipi mwanangu kama mpo nje?" Na uniform zetu tumekula orange zetu nini ile, lakini tuko WhatsApp kama kawaida mwanangu. Ni simu ambayo inajulikana WhatsApp yetu ya jela na ile line. Hata kwa mfano wewe line yako ndo unatoka, ile line unatoa simu yako unaondoka nao, line ile inabaki mule mule jela.
mm.
Line ile iliyojiungia WhatsApp inabaki mule mule jela, ni namba ambayo ya jela mule.
Eh, ya jela.
Kwa akienda ndugu yako yote atakuwa anatumia namba ile. Kwa hiyo ukipiga tu, bwana wewe unasema umefungwa huko jela namba gani? Jela namba fulani, watu wanapiga. Wanajua jela namba fulani namba yake ya WhatsApp ni hii. Tukitaka kuongea na ndugu zetu. Na ndio kweli hivyo watu wanapiga. Ya WhatsApp watu wanaangalia, huu msi umefungwa Posmo, ngoja tupige Posmo pale, namba ya Posmo ya WhatsApp ni hii.
Sauzi huko.
Bwana angalia Posmo hapo B section, nenda B section hapo.
Nataka kuongea na mwanangu Uche.
Kuna mtu mwanangu Uche hapo nataka tuongee naye, au nataka niongee na mwanangu Babu Sefu hapo. Mwanangu hivyo ndio iko hivyo. Kwa sababu pale yule anatoka B section anaangalia B section ipo wapi. Yeye kama yuko B1 au B2 au G au K au selo kule zina herufi A B C mpaka G.
Mpaka mpaka zaidi eh.
Umeona? Au mpaka Z, ndio ziko hivyo selo zote. Kwa hiyo unataja tu G namba fulani, B namba fulani.
Mm, mm,
Ukitaja vile tu yule anatoka anaenda namba fulani, anaenda na simu kule. Oa nani Babu Sefu, kuna ndugu yako hapa kapiga, ongea naye. Ndio iko hivyo. Si unajua zile.
mm,
Basi na pale jela ndio ikawa mtoto huo mwanangu sasa akawa na yeye mwenyewe akawa sasa chawa na sasa mule ndani. Nikamwambia mwanangu mtoto humo ndani vipi? Ananiambia mwanangu humo ndani, yani humo ndani yenyewe baridi tu, vimbwanga vinatembea ile ile.
mm,
Oya ile kete ambayo nje unainunua randi 20,
mm,
mule jela ni randi 50. Umenielewa vizuri?
mm.
Ile kete ile ile ambayo uraiani ni randi 20, jela ni randi 50.
Lakini jela 50
Naye imepunguzwa kidogo, ni kang'ani, yani ni kang'ani, kang'ani yani ni kadogo Ni kang'ani yani, unajua utaelewa tu.
mara tatu yake, yaani kidogo tutaelewa tu. Yaani mimi hii stori za maisha ughaibuni mpaka nikija nikiwamaliza kuwahoji watu Kisauzi nakijua na Kizulu nakijua, eh?
Ushaelewa na kizungu na kizungu.
Lazima nikijue wala.
Yaani lazima ukijue, lazima ukijue.
Eh, eh.
Sasa kangani kangani, umeona?
Sema tu wewe tu sema tu bania kuongea Kizulu.
Na kizuri sasa nakuwa na
Lakini mwanangu nani Raskajole anapiga Kizulu, anapiga Kiswahili, anapiga Kiafrikansi, anapiga Kiswahili. Tunakuwa tunaelewa yale maneno.
Afu sasa maneno mimi nikiongea maneno sasa wewe unakupa uyaelewi mengine. Kwa hiyo niko nakuongelea na yale maneno, au sio?
Eh, eh, ah,
Haya basi umeona bwana, ikawa ndio hivyo sasa, kangani kangani, si unajua. Akaniambia mwanangu sasa kwa hapo msebezo kangani kangani. Kwa hiyo nikileta msebezo hapo kangani kangani kama kawaida baridi. Yaani msebezo kangani kangani kama msebezo utakuwa unatembea yani mdogo mdogo sasa baridi.
mdogo mdogo. Mm.
Poa. Nikamwambia sasa baridi, wewe unaonaje miezi yako mitatu? Wewe ukaushe kwanza, mimi nakuletea vimbwanga humu humu ndani. Sijui unasemaje?
Ya leo bado utakutana wenzako asitoke ndani auze yani.
Asitoke moyo sasa. Awe anauza mule mule ndani, si kazi zinatembea, nishachunguza hivyo.
Mm.
Nikamwambia wewe unaonaje mwanangu hapa wewe? Kausha humu humu kwanza, malizia hii miezi yako mitatu humu humu ndani. Afu hii miezi yako mitatu unaomalizia, si umepigwa miezi mitatu? Kausha hii miezi yako mitatu hii baridi. Mimi huku nakuwa nakuletea vimbwanga, tumeki hela au ikiwezekana nini tutaangalia. Kazi ikiwa inaendelea vizuri, baridi naweza na mimi nikafanya solo lolote na mimi nikaja humu ukawa unaniletea kazi vile vile. Tu ili mradi tupige hela kwa sababu kete ya huku nje randi 20, humu ndani randi 50. Wewe unaonaje hapo kuna hela? Ni bora biashara tufanyie undani tu huku.
Ndani. Akili za ngada hizo.
Na akili za ngada hizo. Na hapo pia na sio akili za ngada tu, na pia hakuna usumbufu wala kuungaunga kwa wazee, inakuwa hamna. Hela ndani jela, yaani una hela kweli kweli. Hamna hata mzee kuja kukufuata anataka maungo, sijui mzee kukimbizana hamna.
Mm.
Yaani wewe usiku unasubiri tu saa 9 pale geti limefungwa, basi vimbwanga vyako viko mezani. Ila mchana kote, kwa sababu unajua kuanzia asubuhi mpaka saa 8 maaskari wanakuwepo hapo na nini, wanatembea tembea muda wote, anaweza kaingia kwenye selo yenu na kuanza kusearch na nini, kwa hiyo vyombo lazima upigilie.
Mm. Mm.
Ila kuanzia saa 9 mpaka kuna kucha asubuhi yani vimbwanga mambo hadharani pale yani.
Mm.
Madawa yanawekwa mezani kabisa, tupo kwenye selo yetu mezani kabisa. Mtu anatoka selo namba 5 huko anakuja anachagua kama karanga.
Mm.
Ndio jela hivyo hivyo. Sijui umenisoma vizuri? Mimi nikawa naambia mwanangu, unaonaje wewe kakausha? Mimi hela ninayo, nimepewa buku $200.
Mm.
Nimegawa buku 200. Sasa unaonaje buku 200 nikisema nichukue dola 100 au 200 tu na kuja kukutoa wewe ni kwa lendi. Landi buku 500 ambao unataka wewe kutolea hapa na kutoa. Lakini mimi nataka mwanangu, kama vipi unaona vipi ukakausha huku kaza kaza wewe umalizie miezi mitatu mwanangu, mimi nitakuwa nakuja kukutembelea afu huku nakuletea vimbwanga.
Mm.
Mwanangu kaniambia kama vipi baridi poa. Nikamwambia sasa wewe ndio komaa sasa humu. Wewe tulia, wewe komaa mpaka miezi yako mitatu ishe, mimi nitakuwa nakuletea vimbwanga. Mimi nikaona sasa no sweat.
Mm.
Hapa vimbwanga nitavipata wapi hapa? Nikawa nafikiria hapa vimbwanga kwa bei ya jumla hapa faster faster hapa. Nani? Hapa sio kweli. Ngoja niende jikoni kabisa. Sijui umenisoma vizuri?
Mm.
Niende jikoni kabisa ili niweze kuvipata kwa urahisi zaidi. Jikoni wapi? Jobegi pale ndo kama kitovu vile.
Mm.
Yaani hapo kwa wingi sana yani.
Madawa.
Afu ndo tunakuja sasa unasambaza kepu, unaenda kupoteliza sijui wapi wapi.
Mm.
Ngoja niruke hapa Jozi faster, nikang'ate mzigo faster ili nimletee mwanangu huku. Si unajua zile. Basi nikaja zangu Jobegi. Kuja hapa Jobegi mwanangu ile mdogo mdogo kama misele misele yangu huku natafuta mzungu niweze kuchukua. Sitaki mzungu wa kibongo, si unajua zile. Natafuta yani mzungu gani hata wa South Africa yani ambaye si yani kama mimi sitaki tena kukutana na wabongo kwa sababu si unajua tena shawakanyagia kanyagia sana na nini, nikawa sitaki ile ije kuja kuwa noma.
Mm. Mm.
Mimi nataka ni stock kazi yangu nichukue nimpeleke mwanangu ili tuweze kupush push maisha. Hapo japokuwa yeye niko nishachukia kazi ile tena kufanya, basi ni mwisho siku nikawa nishakata tamaa. Lakini nilivyoenda kumuona kule mwanangu Uche na yeye kanishawishi, mwanangu huko randi 50 kete moja. Kaambia mwanangu tena sasa wewe randi 50 huko jela, wewe utafanya kweli biashara hiyo huko? Kwa hiyo tukawa tumekubaliana, lakini japokuwa tulikuwa tushaichukia ile biashara na tukawa hatutaki tena.
Hamuitaki tena. Itabidi muifanye.
Lakini ikabidi tena sasa turudie tena sasa wapi jela?
Sasa mle mlikuwa mnapitishaje sasa kuingiza ndani mle?
Ndio subiri sasa nikuhadisie kazi jela inaingia vipi.
Mm. Mm.
Nimekwenda Jobegi, nimebeba mzigo vizuri, umeona bwana. Siku ya kwanza nikachukua uzito wa 50. Tap, nilipochukua uzito wa 50 nikaja nao hadi pale pa, nikasonga ugali vizuri, unasonga ugali mkubwa kabisa kama nusu hivi. Alafu umeona kwenye ule ugali ule unachukua zile pipi zile unazifunga vizuri, alafu unaziweka katikati ya ule ugali.
Umenisoma vizuri? Ukishaziweka katikati ya ule ugali, afu unachukua viatu vile viatu vyako, kazi nyingine unachukua kiatu labda kenye soli kidogo nene nene kama hivi.
Mm.
Afu unakipigilia kwenye soli mule, ile soli unaikata, unaichonga hivi. Ukishaichonga unapigilia kazi, ukishapigilia afu vile viatu mkienda pale katika maongezi mnakopa mnabadilishana. Au unaweza ukavibeba vile viatu kwamba nimemletea viatu na nguo na nini, unajumlisha unachukua.
Sisi nataka tu yaani tuambie ulichompelekea ilikuwaje? Maana sio kubadilishana ufanyaje. Kilichompelekea ulimpelekea kwenye viatu, ulimpelekea kwenye ugali.
Kwenye ugali sasa hiyo nimechukua kwenye ugali nikaigawa 20 nikatia huku na huku kwenye viatu nikatia 30 siku ya kwanza hiyo.
Mm. Mm.
Nikachukua 30 nikatia kwenye ugali na kwenye viatu. Viatu vile nikavivaa, nilipofika pale ile story na nini bwana da nimekuja na msosi kwanza hapo mwanangu, utapiga. Mimi bwana nitaenda kupigia kwenye selo yangu, si unajua zile. Na si nishamwambia kwenye kazi kwenye ugali ndio kutakuwa na kazi. Kwa hata tukitaka tupige pale pale, wewe utaenda kupigia ndani yani yeye.
Mm.
Kwa pale pale tulipofika tu nao basi yule hapa ambia mimi nitaenda kupigia ndani, mazingira ikawa hivyo, yeye mwenyewe anajua ugali huu nitaenda kupigia ndani. Kumbe ugali ule una kazi na poa. Alafu sasa safari ya pili akaniambia bwana, mimi mbona hapo nina mzee wangu sahari nishampanga, yani wewe ukiwa unakuja kuna mazingira nishamwambia ninachaisana naye fresh kwamba nina mwanangu ananiletea ngoma. Kwa hiyo sasa mule ndani naye sasa ana mwanae anampa 28 anauza. Yes, alikuwa anakwenda kama chawa, yeye anampa ile 28 wake anauza, umeona bwana.
Mm. Mm.
Afu yeye anakusanya hela, yeye anakuwa kama vile vile chawa.
Chawa.
Sasa yule 28 wake yule naye ana askari huko akiwaga zamu tu anamwambia leo nina mizigo yangu leo inakuja. Si unajua zile. Ana askari wake ambaye wakiwa shift huku basi mizigo yake inakuwa inapita ile kwa urahisi bila hata suspect yoyote. Si unajua zile. Ikawa mtoto ndio uko hivyo sasa. Basi imekwenda yule pale kazi ikiisha ananistua sasa mimi. Jela mwe si unajua kuna simu na mimi daily na usiku napiga simu ndani tunakwenda piga story. Mara ile naona kwenye WhatsApp call nini watu wanafanya biashara nini, mwanangu kazi inaishaisha hivyo mwanangu. Basi ikawa sasa mimi nimetoka niko zangu huku maskani kwenye kijiwe kangu nimejitulia nimepigilia na nini huku usiku nawasiliana nini naenda nachukua hela na nini nawachukulia mzigo nawaletea. Miezi yote ile pale miwili watatu kaisha, mwanangu Uche anakula dongo sasa la kuja nje. Sio, umenielewa vizuri?
Mm.
Anakuja dongo la kula nje na nini? Nikamwambia sasa mwanangu, hela niliyopata hii hapa hii. Tukawa pale nimepata kama randi elfu ngapi? Randi 20,000.
Sasa hela zina mnapeana vipi sasa hela kwenye mzigo?
Hela zinatoka, hela unapitisha kwenye ugali vile vile unaweka kwenye nini zile. Eti mpaka nasema kwenye ugali. Unazifunga mfungo wa kupandisha kama kawaida.
Mm.
Mfungo wa kupandisha. Unazifunga vizuri afu unapandisha hela unatoka nazo nje. Ukija hii unaenda chooni unashusha. Kupandisha na kushusha, si unaelewa?
Mm.
Maana kupandisha na kushusha.
Mm.
Unaweza ukapandisha na nini afu ukishusha unashusha kama kawaida. Kama unaenda chooni,
Sasa mtaona vipi na kati yeye yuko jela na wewe uko nje uraiani?
siku aliyotoka nayo ndo hela anatoka nazo kazipandisha.
Zote yani.
Hela zinafungwa kwenye kibunda kile.
Kwa hiyo hela zote anatoka nazo.
Hela anazifunga kibunda zile, anazifunga kibunda, anaziweka. Anafunga kibunda, anaziweka. Kabla sasa siku ambayo aondoki jela, anakuwepo pale pale kwenye kitanda chake, anakuwepo kwa juu pale kwenye rufu, anakuwa anazipigilia, au kwenye kile kigodoro chake anakuwa anapigilia hela zake, au kwenye mto.
Mm. Mm.
Mto wake anajua mto wangu huu una mzigo yani.
Mm. Mm.
Anakuwa na, unajua mto wangu huu una hela. Na wakati wanaopigilia anapigilia usiku, watu wote washalala yani anavizia yani. Si unajua ndani jela.
Kwa hiyo sasa baada ya kutoka ndo akatoka na mzigo wa hela.
Kutoka anatoka na hela zake sasa yeye. Katoka na hela na begi lake lile pale lile, zingine kazipigilia kwenye nini, kazishonea kwenye kibegi chake na nguo jela.
Mm.
Si unajua kule South Africa mtu unampelekea mpaka begi la nguo. Anabadilisha nguo kama uniform kama hizi ndani kule, na japokuwa na uniform anazo. Jela kule ndani unabadilisha nguo zako, lakini ndani siku ikiwa paredi, bwana jela anataka kuwaona na kuwahesabu na nini, mnavaa wote uniform. Lakini watu wana mabegi yao ya nguo jela. Sijui umenisoma vizuri.
Mm.
Kwa sasa vile vile viatu ambavyo ulikuwa ukimletea kazi na ndio mule mule anakuwa anapigilia hela na nini, anakuwa anazipigilia. Ikawa ndio huo yani wa kutoa hela na kuingiza hela, ikawa ndio iko hivyo.
Mm.
Si unajua zile.
Mm.
Basi nikamwambia mwanangu, sasa hapo unasemaje? Kaambia sikiliza, hapa haina haja tena ya kuendelea mwanangu na hiyo biashara. Tutoke zetu tuenzetu Bongo kama vipi? Sijui umenisoma bwana.
Mm. Mm.
Tuenzetu Bongo mwanangu tukamuone mzee. Nikamwambia Bongo mwanangu, mbona tutaenda kumuona mzee, usikonde wala nini. Unaonaje sasa tuanze mdogo mdogo huku tunaangalia na mazingira yani.